Siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na kuidhinishwa kwa wazee wanaozidi umri wa miaka 58 kupewa kipaumbele kupokea chanjo hiyo, idadi ya watu wanaojitokeza kupokea chanjo imeongezeka nchini. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anatuelezea jinsi hali ilivyo kuwa katika hospitali mbalimbali humu nchini.
Katika hospitali ya Thika Level 5 katika kaunti ya Kiambu, wazee na wahudumu wa afya walimiminika hapa ili kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona. Kinyume na ilivyokuwa awali, leo foleni ndefu zilishuhudiwa huku kila mtu akitafuta huduma hiyo.
Watu walikuwa zaidi ya watu kama yani tuseme yani kama 2,000 hivi, na wale yani wamefaulu ni watu yani 200, wengine tukaambiwa tuje kesho.
Ilibidi wahudumu wa hospitali hiyo kudhibiti idadi ya wazee watakaoshughulikiwa kwa siku. Awali wengi waliogopa kupokea chanjo, lakini wakabadili msimamo baada ya hamasisho.
Mi nimeamua kuja kuchanjwa kwa sababu mi naona ni kitu inastahili, ni mtu ajikinge yeye mwenyewe katika maisha yake na mwili wake. Mtu asifuate vile watu wanasema.
Hali ilikuwa sawia katika hospitali ya Murang'a Level 5 huku foleni ndefu zikishuhudiwa.
Umati ule uko hapa ni umati mkubwa sana. Kwa hivyo ningeomba serikali isimamishe mambo yote, miradi yote isimamishe. Huu uwe ndio mradi ambao serikali itachukua kwa makini sana ili kila mtu apate hii chanjo.
Waziri wa afya wa kaunti ya Murang'a alisema idadi ya watu wanaojitokeza iliongezeka baada ya kushuhudia Rais Kenyatta akipata chanjo.
Waongezee vaccine, wajaribu kabisa waongezee vaccine. Mimi ni upendo wangu ni kama kila mtu ambaye anafaa kuchanjwa angepata hiyo chanjo.
Katika hospitali mbalimbali humu nchini, vyumba vya kushughulikia wagonjwa mahututi vimejaa kutokana na ongezeko la wanaougua korona. Kaunti ya Kiambu ni mojawapo ya kaunti zilizowekewa vikwazo kutokana na ongezeko la visa vya korona. Gabriel Kudaka, NTV.